Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Juma Lokole, mzee wa Zandani, lakini pia mimi sasa hivi huwa namuita mzee wa kuingilia majambo. Yani jambo likitokea yeye analiingilia papo kwa papo. Niko naye hapa Juma na tutapiga story, tutazungumza naye, lakini pia nitaongea naye kuhusiana na ile swala ambalo lilitokea la yeye kuingilia shughuli ya Mwijaku na mpaka kufikia hatua ugomvi, watu wakapigana ngumi. Wengi wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza, Juma kweli katumwa, mara hiki mara hiki. Niko naye hapa Juma Lokole, mimi naitwa Len Kanami. Habari yako bro?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima?
Shwari.
Shwari zatokea China.
Safi, alhamdulillah.
Nategemea kuna zawadi zangu nyingi sana.
Enye za kutosha, za kutosha.
Nazisubiria, inabidi baadaye nije nyumbani tupige na umbea.
Karibu sana, karibu sana.
Sawa bwana, tuanzie hapa. Sakata la jana kwanza, kama ulikuwa unaombea ombea hivi urudi haraka ili sakata lile uli cancel. Kutokea China, maana sijaelewa. Umerudi tu umemalizana na shughuli, umehusika na wewe. Pap, tumekuona pale. Imekuwaje kwaje?
Mimi kwanza nilikuwa zangu nyumbani, nilikuwa nyumbani, nilikuwa hata sina hilo la lile. Zile wanaita nini? Kampeni zao waanza kuposti posti, nilikuwa naona kwa Mwijaku, naona kwa Stan Bakora, mara sijui naona kwa nani. Hivyo sikutaka kumuuliza Kajala, sikutaka kumuuliza Kajala. Umeona? Sikutaka Kajala, nilikuwa naye China, lakini sikumuuliza mpaka tumerudi huku, sikumuuliza kwa sababu nikawa nahofia yale yale, nikasema nisijitie hapa kujiuliza ulizisha, kumbe mtu karudi kimya kimya kama mwanzo, anatafuta gia ya kutokea.
Yeah, kuonekana kutokea
Sasa jamii itanichukuliaje? Kumbe mtu kasharudisha majeshi muda mrefu. Nika sasa nahofia, nasikilizia na yeye, kwa sababu wale kwa jinsi ambavyo walikuwa na promote wanasema kwamba Kajala atakuwepo. Shemeji yetu karibu, si shemeji yetu karibu, si shemeji yetu nini. Umeona? Kwa hiyo siku nilikuwa naye naongea naye, lakini nilikuwa moyoni nasema haya ngoja tuangalie mpaka mwisho. Najitahidi kuuliza, nilimuuliza mpaka Paula. Na Paula pia alimuuliza Kajala, mama, hiki kinachoendelea usije ukatufanyia surprise kama mwanzo, mimi nitakumind. Umeona? Mama akasema bwana waachana nao machizi. Basi tukawa tuna hivyo tunapiga story, basi tukawapuuza, lakini moyoni tukasema haya ngoja tusikilizie yajayo. Tulikuwa tushajiandaa kisaikolojia kwa chochote kinachotokea, kwa sababu huwezi kuingilia moyo wa mtu, umeelewa eh?
Ni kweli, ni kweli.
Basi nakumbuka jana nimekaa nilikuwa naona kwenye posti ya Mwijaku na Stan Bakora wanaposti watu, naona wameweka wametengeneza na jukwaa kabisa, mabana yale, ile bana picha ya Kajala na mwenzi, na yule nani sijui, umeona huku DJ na miziki, nikasema
Kweli jambo liko serious.
ili jambo kumbe ndio liko serious hivi. Naona na shehe katafutwa, shehe Ustazi kawekwa pale. Jamani, haya ngoja kwanza nione itakavyokuwa. Nimekaa naona Kajala ananifuadia. Ananifuadia ile nini? Ananifuadia ile clip ya Mwijaku anapanga vitu. Anauliza, baby hiki kitu gani? Pale kidogo ndo nikashusha pumzi.
Ukasema hapa Kajala hajui kitu.
Kumbe hajui, yeye mwenyewe hajui ni nini. Mbona kama huyu mtu ili jambo anaichukulia serious, unajua kinachoendelea? Mie like akaona nime kwanza nikaona mpaka anajitetea. Nikaifungua afu nikapoteza. Alivyoona nimepoteza sijamjibu, akanipigia simu. Baby, nimekutumia kitu DM, umetizama alafu hujanijibu chochote, hebu nifahamishe kuna nini?
Hujajibu chochote.
Maana Kajala alijua labda Mwijaku amepata kampuni kwa kutumia picha yake na jina lake. Unajua hao wenzetu wakina Baba Levo wakina nani wakishapataga makampuni huko, sosi kubwa njia ya kuongea ni wanawataja wakina wasanii.
Wanatafuta njia.
Umeona eh? Lazima wawe na kitu cha kuzungumza ili kuwapa na content wanahabari. Kwa hiyo kama amepata kampuni, alikuwa analalamika kama amepata kampuni alafu anatumia picha yangu, mimi namshtaki.
Okay.
Kiukweli namshtaki, sitomwacha salama. Nikamwambia baby, hiki unachoniuliza mimi na Paula tulikuwa tunajiuliza kila siku, yani tulikuwa tunasubiri aibu ya leo tuipokee na maisha mengine yaende. Umeona? Akasema hapana, mimi sijui Juma. Mungu alikasirika kweli kweli. Nikamwambia hebu subiri, punguza hasira.
Punguza hasira kwanza. Mimi na mimi nimeona kama unavyoona. Umeona itakuwa sio issue ya kampuni kwa sababu Mwijaku ni mjuzi sana wa kunanilii hivi vitu, kutengeneza vitu.
Na kutengeneza vitu.
Hebu subiri kwanza. Otherwise katumwa, kalipwa, kwa sababu mpaka kuita ma DJ mziki na nini, ina maana ametumia pesa. Umeona? Anataka kitu kiende. Pengine pia hajatumwa, kajiongeza tu mwenyewe na stand na akili zao mbovu. Umeona? Hebu tuwasikilizie kwanza, tuone mwisho wao. Sawa bebe, lakini mimi sipendi anachokifanya, mimi ananizalilisha huyu. Umeona? Kwa sababu gani? Yeye waendelee kuwachezea hao hao mabinti ambao wanawatukanisha huko mitandaoni. Umeona? Mimi sitaki.
Sasa
Sitaki kabisa, nimeshachoka, waniache na maisha yangu.
wasinisumbue.
Kama vilishatokeaga vimeshatokeaga huko nyuma, mimi sitaki. Hao wote aliokuwa nao, kama ameona hawamfai ndugu yao, watafute. Mbona wanawake wapo wengi? Kwa nini mimi? Kama wasanii mbona wapo wengi?
Kwa nini Kajala?
Kwa nini Kajala kila siku? Mimi nimechoka, sitaki. Alafu pia ananigombanisha na mwenzangu niliokuwa naye.
Mwenzie sasa.
Na kweli akanifuadia message ya mwenzie, amekasirika. Na mwenzie kweli ana hela. Mimi nikaona hapa nitakuja kukosa vibunda kwa shemeji. Ili jambo lazima nilifae. Nikamwambia hebu kwanza nipe muda, subiri kwanza kidogo, tuone mwisho wao.
Inatokea.
Juma, hebu fuatilia afu niambie kama vipi, nimwambie mwanasheria jua anzie wapi. Mimi sitaki upumbavu tena uendelee, sitaki katika maisha yangu. Nishatukanwa sana, nishaimbiwa mpaka manyimbo. Nimeitwa bibi, mara si nimefanya hivi, nimefanya hivi, sitaki huu ujinga. Wale wote ambao sasa hivi wanasema rudi, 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 wale walikuwa wananicheka na kunitukana, walikuwa wananiita majina ya ajabu. Na mimi nikamwambia pale pale, ndugu yangu, wala sio uongo, sio tu hao, hadi wasanii wenzio waliunda mpaka kigrupu, siku na vishwa pete walikuwa wanakucheka. Baada ya nusu saa wakaja kukuposti unafiki. Najua Juma kila kitu. Umeniona vizuri? Kwa hiyo kuwa nao makini. Basi kikaenda, nikamwambia sasa subiri. Mimi nilichotoka pale nikampigia simu Kwisa, kwa sababu sisi program ya kushoot ICU tulishaifunga kwa mwezi wa 12. ICU waga wao DSTV wanachukuaga vipindi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, yani vya mwezi mzima, kwa sababu anaenda mapumziko.
Okay.
Kwa hiyo tushafungaga hivyo.
Okay.
Nikampigia simu Kwisa, nikamwambia Kwisa, hebu nisindikize leaders. Kuna nini? Nikamwambia sikize, nikamforward ile video, akamwambia ehe, wewe kazi yako itakuwa moja tu kunishoot.
Sasa.
Twende nikafanye jambo. Oh, sema chizi. Twende leo nikaonyesha uchizi wangu.
Ukaonyesha kanaye Taila.
Kiukweli wallahi lazim jana ni mwa surprise. Hawakutegemea kile ambacho walikiona.
Sasa.
Kwa niaba ya Kajala. Kajala hakunituma, hakuniagiza, ila malalamiko ya Kajala yalinichoma kama mtu mwingine.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa nini wamharibie? Kwa nini wamtukanishe kila siku? Kwani ni lazima? Kama wana mapenzi, wanampenda ndugu yao. Stan Bakora ana dada yake. Kama ana nyashi, ampeleke Mloganzila pale jamani, ofa zishatoka. Wanatengeneza, kuna madaktari bingwa wazuri tu wanatengeneza hizo nyashi. Ampatie ndugu yake ili udugu wao, ushoga wao usiende mbali.
Tengeneza udumu. Sawa sawa.
Ampatie dada yake. Mwijaku ana dada yake pale Kilombero, sijui Morogoro. Aende tumchangie akatengeneze hilo nyashi, ampatie yule ili yule jamaa ule usipotee. Lakini sio kila siku Kajala Kajala, too much, kachoka, hataki.
Taki fujo.
Ameshasema mtu mpaka anaongea kabisa kama anataka kulia. Jamani, mwacheni na maisha yake, afanye maisha yake. Amechoka kutukanwa katika mitandao ya kijamii, na ndio maana mpaka leo hii mtu wake hamumjui, tunamjua sisi watu wa karibu. Sio lazima Kajala, hao hao wengine wakina Fidodido hao hao, pambaneni nao.
Wakina Fidodino ndo kina nani?
Kwani mtajijua wenyewe, mnawajua bwana, watu wenu mnawapromote kila siku.
So mimi sasa, mimi hapo sijawahi kumpromote mtu.
Umeelewa? Sio kila siku Kajala jamani, mwacheni na maisha yake. Sasa hivi kashakuwa bibi, ana mjukuu, mwacheni sasa angalie maisha yake anavyoenda.
Sawa sawa.
Mtiririko maisha yake. Ana mtu, ana pesa, apendi mambo social network, asima vitu gani, mwacheni aendelee na maisha yake, msimkae kila siku Kajala Kajala Kajala. Kama ndugu yao anamuona haendi bila kiki ya Kajala, basi atoke pale aende pale mataa Magomeni avue hata nguo, watu wataongeleka tu.
Atazungumzika.
Atazungumzika tu, mbona njia zipo nyingi.
Kwa maana wanataka kutuambia Harmonize azungumziki bila kufanya kiki ya Kajala.
Hawezi bila Kajala. Apumui bila Kajala. Amwache dada watu wa maisha yake, au watu wake anawatuma kama anawatuma au hawatumi, watajua wenyewe. Lakini sio vizuri kila siku Kajala Kajala, inachosha.
Lakini Kajala si yuko single?
Alikwambia, nimekwambia na mtu ana single wote wapi?
Si kasposti mwenyewe kwenye mtandao wake
Hiyo niliposti mimi, simu yake nilishika mie. Nilitaka niwaburudishe tu wananchi. Hada usingo wote.
yuko kwenye mahusiano na ni serious.
Yupo kwenye mahusiano ya serious kabisa.
Pengine
Mnataka kumharibia kwa vitu vya kijinga, kwa wajinga ambao wamekaa tu kwa hawana mbele hawana nyuma.
ha?
Kwa manufaa yao, kwa faida zao wenyewe binafsi. Hebu mwacheni bwana. Sisi Watanzania ndio wanasema kila siku, baadhi ya Watanzania sisi ni wanafiki. Juzi tu hapa, kwani wewe ukumbuki alivyoachwa Kajala? Huyu watu walikaa pale, walikuja, walifurahi tena, na alivyotoka Kajala aliingia nani
Alitoka Kajala.
kwenye mahusiano alivyoachaga?
Aliingia Poshi.
Ndio huyo aliingia Poshi. Watu wakaanza kumpamba Poshi kama ita Kikristo, ambaye maneno yote nakwambia, pambio zote.
Alipamba kama maiti.
Kama ita Kikristo nakwambia, na mashera na masuti na kila kitu. Akampamba akapambika dada watu. Sasa hivi huyo anamngonga, anamuona Kajala mzuri. So alimuita wote, walimuita namba D, sio namba gani yule namba E.
E walimuita, alafu Poshi wakamuita namba E kutokana na bado binti mdogo.
Sasa hivi kawa namba E. Wewe wamwache kidogo.
Lakini pengine kwenye jicho la watu wanaamini kwamba Kajala na Harmonize ndio watu ambao wanaweza kukaa pamoja.
Wamwache kidogo. Wamwache, wamwache.
Mfano mzuri umeona waliwahi kuachana wakarudiana.
Na ndo haitokuja kutokea tena. Yaani iliyopita imepita.